Naona wanasema ati heri jeshi. Jeshi, jeshi, jeshi. For information, I'm a dismissed ex-military. Me, I know our rules of engagement in raia. We know our rules of engagement. First thing in order, if the executive ikituita to come and maintain law and order yenye mumelemewa. Well, uja chief mumelemewa chief, sub chief usikii, babaka usikii, mzee wa mtaa usikii, polisi unamuita ni wa D minus
157. Mzazi.
Of 25th.
usikii.
You will just give me 10 minutes to look at several perspectives. Number one, I'll give 1 minute to the moral question. Number two, I'll give the same to the legal question. Number three, I will also now give it the political question. And number four, the man in the street. And number five, the constitutional angle in general, the constitutional angle that is not legal. So let us start with the moral question. Okay? For you to, as an activist, these people, they think that they can teach us activism. Sisi ndio bunge la mwananchi, brother. Hala?
Yes.
Sisi ndio bunge la mwananchi. All those people ambao unaona kwa street, they are members of bunge la mwananchi. If it is the so-called Gen Z, the clerks of the Gen Z movement is the social justice networks coordinated by Wilfred Oral, who was the coordinator of Bunge la Mwananchi between 2016 and 2018. Hakuna kitu mnatufundisha hapa, na wacheni niwaambie, for you to go to a demo, you must have the moral high ground, otherwise you are a criminal. Okay? Who has the moral high ground here? We are not telling you to be disciples of Ruto. We are just telling you this. Follow the constitution. Is that too hard to understand? Nobody in this country is above the constitution. Article 1 of the constitution says the constitution is the supreme law of the land. Hello? Anything that is inconsistent, any law that is inconsistent with this constitution is null and void to the extent of its inconsistency.
Correct.
Tuko pamoja?
Yes.
And the constitution is clear on other laws except Article 37. One time tulienda hapa nini, tulikuwa na Eric Omeni hapa kwa legal department hapa nini, where the DPP has his office. Most of you don't even know. Lakini mna, hey, Ruto must go. Go and study the fucking law. Tulienda hapa, inakuwaga hapa NSSF. Tulienda na Eric Omeni. Eric Omeni was this activist hawa wa jua kali by that time. Alikuwa anafukuzwa hapa, hata tukienda kwa PPO anafukuziwa kwa gate. Because the only thing he knows is Article 37. Anashika hivi katiba anasema, you know this constitution. Unamuuliza where? Sasa nyinyi, some of you the so-called Gen Z, mimi ni Gen D, ni generation dinosaur. Lakini there are a few things I know. One, there are other laws. Sio Article 37 peke yake. Article 37 says every person has the right peacefully and unarmed to demonstrate peace, not peacefully, peaceably and unarmed to demonstrate, picket and present petition. Yesterday I told you there is a difference between peaceable and peaceful. Peaceable is the attitude of being peaceful, and peaceful is the action itself. So, to reduce it from being a rant, morally you are wrong because you are not peaceable. Zile maneno mumesema za kuhusu hiyo demo, some of you are saying yes, you will march to State House. Marching to State House means you want to overthrow the government.
Yes.
You, by dint of that statement, we don't think that you are coming peaceably.
Hello? Which means now sasa kazi yenu tu ni kuwa stop. Na sasa mkikuja na umalaya, na sisi tunawa behave kama malaya tu. Ukikuja hivyo ndio maana tu we are doing our dirty tricks. Hata sisi, even the government has its dirty tricks. Me, I'm a very dirty character, yeah, just to tell you. Ukikuja na umalaya utajua mimi mtu wa street. Mi huishi Muthurwa, ikifika saa 5 ya usiku tunaambiwa tulale kwa meza. Ukilala kulala kwa meza tunalipa 50 bob. Asubuhi naamka naenda nakomboa nini suti hapa Kirinyaga Road. Ni dhao. Ndio unaniona hapa. Hii suti si yangu. Hii suti ni ya kukomboa bro. Usiniletee umalaya. Umalaya mimi najua kukuliko. Okay? Lakini kama if you are coming morally, we have the moral high ground. Number two, legally nimekuambia. Number three, politically, there is only one way Rigathi Gachagua Wamunyoro can become, anaweza akakuwa kwa hiyo ballot because right now amevutwa, si ndio? And that is if there is an insurrection, kuchafuke ndio aitwe handshake. We know that is the aim. Tumekuonea 18 na hakuna kitu unaweza ukatufundisha Rigathi. Si ni watu wa bunge la mwananchi. We spend all the time in Jeevanjee analyzing and reanalyzing the law. Unaona? Kwa hivyo tunakujua unataka kukua na hiyo uwezi, you'll have to wait for elections. Jambo la pili, if badala ya kusema ati Rigathi ati sijui nini nini ati one term, semeni mtu, sema Rigathi uone vile tutamnyorosha, sema nani, sema Natembeya uone vile tutamnyorosha, sema Kalonzo. Na ukiondoa Ruto, if Ruto is not there, the only thing that unites you is Ruto. Ukiremove Ruto, you don't have an agenda. Juu kila mtu angekuwa anasema mimi Matiang'i, mimi nalete IT. We vote you. Mimi Wamunyoro wana kitu ya kulete. Mimi ni mtu wa Saturday 3 ninajiondoa. Hao wengine by the way, they are good guys, lakini kila mtu aseme kitu yake. Lakini one term, one term kwanza isilipo. Hakuna Ruto has a right ya kusimama second term. Hiyo ni on that question. Now on the question ya mambo ya 25, wacheni niwaambie kitu moja. Mkilete ujinga nyingi sana na tuone mumelete ujinga ambayo imepita kiasi, juu najua kuna mtu alinipiga pale Accra Road. He beat me ati kwa sababu ya kusupport nini, na mnaonekana nyinyi sio nini, sio peaceable. Tutalete jeshi. Ruto ataita parliament usiku on Monday, impe power of law nini emergency ni 158, the state of emergency. Msifikiri ya kwamba article ni 37, kuna 158 na Ruto has enough numbers in parliament to call for a state of emergency legally. Tuwaekee majeshi hapa. Hapo sasa uanze kuleta hiyo ujinga yako ati mtu mmoja alipigwa risasi hapa na hakukufa, na najua Wamunyoro alikuwa anaomba sana akufe, mkaanza kuona hiyo ni kitu kubwa. Tukiwaekea majeshi hapa, wanajeshi by law, na hiyo sheria imemprotect, you cannot come within 5 meters of a military man. Huyo akikupiga risasi hakuna cha sheria, hamtaanza kusema nini. Na mkitaka sasa kubendua serikali, majeshi wa Kenya hivyo wenye mnataka kubendua ya Ruto, jaribini, jaribu tu. Unajua sisi wa Kikuyu kitu imetuharibu kichwa ni kitu inaitwa ronano. Yaani agĩkorwo gĩkĩ mwĩna ronano na ũrimũ, na tondũ wa ronano na ũrimũ rĩ, the Kalenjin community is quiet. Na niliwaambia kuna kabila mbili Kenya zina they think through talking, Jaluo na Kikuyu, na mnafikirigi mnajua sana, but the Kalenjins, they plan quietly. I was in Eldoret. Mimi nilikuwa mgeni wa Oscar Sudi for 3 days. And in Eldoret I was getting mobbed by Kalenjins. They have their perspective as well. Kwani mnafikiri Wakale ndio namba 2 Kenya kwa wingi wa watu? Hakuna watu wanaitwa Waluhya. Waluhya, they are just a disparate group of namba 2 ka Kenya ni Wakalenjin. You have not heard from them. Lakini sisi tunaongea as if they don't exist. Mwendia wa Matumbĩ Kikuyu, Wacha kufikiria ya kwamba hii Kenya ukiharibu ni Mkalenjin, hii Nairobi ni ya Wakikuyu. Tukiharibu hii maploti ya kwenda pande hii kuanzia Moi Avenue kuja juu, hii ni Wakikuyu, kwenda chini hao ni Wakikuyu wa Murang'a. Nani ndio anaenda hasara? Kwa hivyo ni mimi nikimalizia, mimi nasema hivi, 23, we are not asking you to support President Ruto. We are asking you to uphold the Constitution, and that is what we have been trained to do as activists. There is an ex-military man here who will say a few words.
Thank you very much, members of the Fourth Estate. Kwa majina naitwa Boni. Boni Seme Udseme aka. Mimi ni mwanaharakati katika bunge la Jeevanjee. Sana sana mimi ni mkaaji wa hii town na kuna mambo pia nimeona. This tension, unnecessary tension that is being created by rogue politicians, commercial activists, ya kwamba sasa this is a cash cow. Hii maandamano imekuwa ni cash cow, na ya kwamba the main objective, even hata haya Gen Z hatuelewi, unapata there are so many functions. Kuna moja inasema Ruto must go, sijui Talam, ingine inasema Ojwang, ingine. So you wonder what is the real objective? My friend, the politicians of this country, don't burn this country. Na umesikia maoni ya watu kutoka mirengo tofauti. Eh? Don't be like a moth that flies too close to the fire thinking it's a joke. Mwisho inajipata pale. Mi naona watu wana create tension kwa nchi, nchi mzuri sana, a very peaceable country, a country that is looked upon regionally. Mtu anatoka Zimbabwe na gari ya nyanya mpaka afike mji mkuu wa Nairobi. Hii ndio mji mnataka kuchoma sababu ya siasa nani? Because of what some people who have a syndrome inaitangwa transferred aggression syndrome, ya kwamba ukikasirika unataka jamii mzima ikasirike. Ukitolewa kwa serikali ni jamii mzima imetolewa. Boss, enda polepole, enda polepole. Kenyans want to live together. Na Kenyans are very good people. Kwa mabaa they socialize, kwa harusi they socialize, kwa matanga wanachanga. Sasa hii mgawanyiko unaleta ni gani? And for information, if you want to take power in Kenya, there is only one way to attain power. That's through the ballot. There is no other way. Usichochee watu sana social media. Unajua kuna kitu moja ya Gitonga. I've analyzed President William Ruto.
Yes.
I did elect him, but I've analyzed him. He's a person who can listen. Na maybe Rigathi ameona weakness ya huyu jamani ya kwamba is a guy who can succumb to pressure. And maybe he is hammering that crack.
Yes.
Ya kwamba he is too, yani he is easily manipulated. Sasa umefanya hii maandamano ikuwe ni kama it's a cocomelon thing.
Ni to blackmail.
Hii Gen Z sasa unafanya activists na politicians wanafanya maandamano ikuwe ni kama cocomelon, some kind of fashion. Ati una take selfie ukinyang'anya polisi bunduki. And there's one thing mimi naona ukimwambia ati anapumua ati kama ako na mimba. There's one thing I'm seeing here. Gen Z, they are playing a very very clueless game. Kitu hawajui the end result. Naona wanasema ati heri jeshi. Jeshi, jeshi, jeshi. For information, I'm a dismissed ex-military. Me, I know our rules of engagement in raia. We know our rules of engagement. First thing in order, if the executive ikituita to come and maintain law and order yenye mumelemewa. Well, uja chief mumelemewa chief, sub chief usikii, babaka usikii, mzee wa mtaa usikii, polisi unamuita ni wa D minus usikii.
157. Mzazi.
Sasa unataka sisi au vijana niliacha kule Boni Forest. They don't know this kind of law, this law.
Hii mchezo mchezo.
Hii mchezo mnafanya TikTok hawajui. The first thing they will do, I know. Hata niwaibie siri sababu mimi hata naweza peana information labda wanikujie na pia bora wanatoboa siri. But for the love of the country, let me see this. First thing in order. First, inaitwa first business order of business is to implement a curfew. Na hii curfew ya polisi iliwalemea. Sasa sijui mbona mnaiveti jeshi. Unajua mimi naona Gen Z, they think that the police officers are the enemies and the friends are the military officers. Woe unto you. Mtoto akililia wembe saa ingine mtu. My friend, curfew yetu inaanza saa 10. Wacha hii ya polisi inaanza 6. Saa 10 kwa unatayarisha supper. 6 ikupate mahali umelala. Na kwa sheria yetu nyumba si nyumba hii yenu mnasemanga ati nyumba iko bedroom, iko na choo na bafu. Nyumba ni mahali popote kiumbe kama binadamu kinaweza lala ama kujisitiri mpaka asubuhi.
Yeah.
Provided I see no movement.
Yeah.
Mkuwe mmenyamaza.
Noise, hatupendi makelele. Hii muziki mnaweka hii mnahang kwa gari ati magari. Mlio ni risasi. No loud music. Walking is by walk by running. Na hii maswali naona mnauliza na askari mnajibu venye mnataka. Ati unaitwa aje? Brayo. Mwanajeshi, hizo si maswali. Majina ni tatu. Na sana sana unaanzia na ya ukoo. Naitwa Brian Omolo Omondi. Kutoka wapi? Unaenda wapi kwa duka? You walk by running. That's the order you want us to bring. You people, don't just be overquote, misquoting Article 37. There are so many articles penye mmesikia. Na these commercial activists, hakuna nchi mnachoma hapa. Agency, don't be used. Agitate your grievances through the legal means. Na hakuna mtu anakuambia usupport Ruto.
Hapana. Tunasema tu mkuwe
Hata mimi sikumchagua, but follow the constitution. Usitumike. Hii generation ya kamama na kababa, ati maandamano ni ya high heels na makeup. Let the military get involved. Siku 3 tu. My friend, ndio mtaitana. Don't create an enmity between you and the police. You are one. A rogue officer is a rogue officer, not a rogue unit. Eh? Sasa hii naona watu mpaka wanachukia kwamba ati Mkalenjin is a very primitive person. Yani there's hii kitu kwa social media. It's a very primitive person, a very rough person. Ni mtu afikiri sasa hizi ni vitu gani bana mnafanya?
Hiyo kabila hiyo.
So Wakenya wakae pamoja, don't be incited by anyone. 25th, hata ikiwezekana, we want you to picket in an orderly manner. Air your grievances. Mfuate mahali fulani, mseme this year, mtazunguka hivi, mzunguke hivi, mmalizie hapa. Ya kwamba your picketing should not inconvenience your fellow citizen. That's our call. Na mimi nimekuwa kwa hii maneno yote, lakini hii raia, hizi ni viumbe za ajabu. Saa zingine zinahitaji mwelekezo. Asante sana. So be peaceful, my fellow youth.